Kuna mtu ninaona unapona miguu, miguu imekuwa kama inakakamaa. Holy Spirit is healing you right now. Especially mguu wa kulia. Kuna wakati ukikaa unakuwa unasikia shida hata kuamka. Inakuwa kama umeshika guns. Something is happening to you right now. Hilo tatizo linaondoka na hiyo roho kwenye huo mguu inakuachia. Out! Out! Kwa nini unamtesa kwenye huo mguu? Eh? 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 He, anaongea Kikinga. Kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa kwenye mguu? Eh? I say, kumbe kabila langu. Oveveni. Mpe mic Mama Kyando atafsiri.
Yeye ni Pilinyi. Yeye
Aya, kwa nini unamtesa? Eh?
amesema wanaondoka, anasema sisi tunaondoka,
Na kusema ondoka kwa kinga unasemaje?
wanaondoka wote, toka.
Toka!
Atakuua, humjui wewe.
Kwa nini unamtesa? Eh? Wewe bibi yake, kwa nini unamtesa? Aya, toka kwenye miguu. Ninakuhesabia mpaka 3. Unaondoka na usirudi tena. 1, 2, 3. Out! In Jesus' name, you are free.
Majina unaitwa nani na ni mara yako ya kwanza au ni mara yako ya ngapi kuhudhuria Reality of Christ?
Mimi naitwa Anna Adam Mbilinyi. Hii ni mara yangu ya 5 kuja mahali hapa. Mtumishi wa Mungu mimi nilimuona YouTube. Nilivyokuwa ninamuona YouTube nilikuwa ninakombolewa sana nyumbani, nikiwa nyumbani nikawa na hamu sana ya kumjua, lakini shetani alivyo akawa ananifanya nione kama yuko Dodoma, hapa hamna huduma. Lakini baada ya kuwa namsihi Mungu namsihi sana, baadaye nikaja nikajua kwamba huduma iko hapa. Kila nikitaka kuja hapa haikuwa rahisi, kwa sababu shetani alikuwa anajua ni namna gani nitakavyopona mahali hapa. Kwa hiyo Ijumaa hii ya leo nilikuwa nina matatizo ya mguu, mguu wangu ulikuwa unakufa ganzi.
Kwa muda gani? Tunatamani tujue kwa muda gani mguu unakufa ganzi na ulijuaje?
Kama miaka 6 unakufa ganzi. Nilipata kama nilianguka. Kwa hiyo nikawa najua kama ni ile ajali ndio imesababisha huu mguu kufa ganzi. Kwa hiyo nikawa nimetibiwa, baadaye ile maumivu nikawa nimeyazoea, nimeyachukulia kawaida. Lakini leo nilivyokuja pia mtumishi wa Mungu akasema naona kuna mtu mguu wa kulia anakufa ganzi, pia nimekombolewa sana. Kumbe haikuwa ajali, ilikuwa ni pepo ndani ya mguu wangu, na pia nimepona kabisa.
Kwa hiyo mama, wakati hii ganzi inakupata ndani ya miaka 6, ulikuwa ni kila siku unasikia ganzi ama ni mara moja moja? Na pia wakati unakuja hapa ibadani au unaendelea kuna shughuli zako, mguu ulikuwa uko na hali gani? Ulikuwa unaweza kutembea ama ulikuwa unasikia ganzi hadi ibadani?
Yaani ganzi ilikuwa ndo maisha yangu. Unajua kuna kitu ambacho unaweza kuwa unakiishi ukafika mahali ukakiona kama cha kawaida. Hata nikilala kitandani nikiamka Yaani kwenda chooni ni shida kwa sababu ganzi ilikuwa ni kama maisha yangu. Hata nilivyokuwa nakuja ibadani, ganzi ikawa tena leo nahisi ni kama ndio ilikuwa inazidi kuliko siku zote. Mpaka naingia mahali hapa ganzi imezidi. Namshukuru Mungu sana.
Kwa hiyo mama, katika ile hali ya kusikia ganzi ulikuwa unatembeaje?
Nilikuwa natembea kwa kuchechemea. Kwa maana hiyo nilikuwa napambana nayo tu katika kutembea, lakini tembea yangu ilikuwa shida.
Kwa hiyo baada ya kuombewa sasa dada Anna, leo unajisikiaje mguu, hali ikoje? Hiyo ganzi bado unaisikia na unaweza kutembea?
Yaani naweza kutembea na ganzi imeisha kabisa. Yaani haipo hata kidogo.
Hebu tuoneshe kidogo ili basi watu waone kile ambacho Mungu amefanya siku ya leo. Amen. Haleluya, haleluya. Mungu amemfungua dada Anna. Haleluya, kama mnavyoona anatembea vizuri kabisa na anasema hasikii ganzi. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mponyaji. Miaka 6 ya mateso.
Asante Yesu. Ni wewe Bwana.